Now, tension is high at Nkopen village near Maasai Mau forest at the border of Narok North and South sub-counties after a body of a herder who went missing 2 days ago was found dumped in the forest, triggering tribal tension among two communities living in the area. Hundreds of young men armed with bows and arrows and spears from the two communities were seen gathered in groups, some watching helplessly as their houses were reduced to ashes. Now, efforts by the police to contain the warring groups were futile after 15 houses were allegedly set ablaze, destroying property worth millions of shillings. Police had to use tear gas at the end of the meeting to dispatch members of one community who, despite holding a peace baraza in the area, attempted to put more houses ablaze.
Tunataka tu kujua kama ni moja, kama ni wawili, kama ni watatu. Tunataka tu tuletewe, aseme ni huyu, tuone ikiwa mkononi ya serikali, sio kuchoma, sio kuua, sio kupika. Tuone akisimama kwa kotini kuteta haki, tupate haki yetu ya mtu wetu amekufa.
Matusi ya Kipsigis na Wamasai na wanatukanana matusi inaletwa hapa vijijini. Wale waliosoma wanaandika kwa simu zao. Wale wako vijijini hapa ni kuchukua mishale na mikuki, mnapigana bure. Na ndio maana nasema mimi hii Facebook itabidi kuanzia Jumatatu vile imeenda, itabidi ifuatwe vizuri. Yule mwenye ametoa matusi mabaya mabaya ni vizuri akamatwe na aende record statement. Kwa hivyo silaha zirudi chini, tupate viongozi wachache watuambie tatizo kamili liko wapi, tushughulikie hilo tatizo.
Nusu ya watu wametoka Ewaso Ng'iro. Watu wetu wanauawa, twende. Familia yetu moja imepigwa, twende. Angalia sasa yale madhara tumeleta. Mahindi ya mzee mmoja hapa imechomwa gunia 250. Ingekuwa yako, saizi wewe ungekuwa hospitali. Tuweke silaha chini. Tusilaumiane, maana unaweza kuwa na hasira. Na mimi sijui, sijaona hasira ya kukopa. Hapa nimeona hasira ya kukopa.